Kufa, lakini pia kuna pepo, lakini pia kuna moto. Pepo ya Allah tabaraka wa taala inahitaji maandalizi kwa muda wake Allah subhanahu wa taala, maandalizi ambayo yanapatikana au yanafanywa katika huo mgongo wake, mgongo ambao mimi na wewe leo hii tupo, mgongo ambao mimi na wewe leo hii tupo, lakini tunauchezea kwa kudanganyika na starehe za maisha haya ya dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi moja anasema, akithiru min dhikrillah, akithiru min dhikri hadhihi ladhat fa innahu yumahisu bihi dhunuba wa yuzahidu fi dunya. Mtume anasema akithiru min dhikri hadhihi ladhat, zidisheni sana kumkumbuka mkata starehe za watu ambaye ni umauti, fa innahu, kwa sababu mkizidisha sana kumkumbuka huyo mkata starehe za watu, yumahisu bihi dhunuba, itapelekea nini? Kujitakasa na madhambi, wa yuzahidu fi dunia, na kuipa mgongo dunia. Lakini leo kwa bahati mbaya Waislamu waja wake Allah tabaraka wa taala wanakikumbuka kifo pale wanapokuwa katika madhara au katika maradhi ambayo sasa wanaona kwamba hapa hatutatoka katika mtihani huu wa Allah tabaraka wa taala. Watu ndio wanakikumbuka nini? Kifo, muda ambao tayari muda wa kufanya kheri umeshapita. Mtu kuswali hawezi, sasa ndio anasema sasa anaanza kumkumbuka Allah muda wote. Ulipokuwa una nguvu, ulipokuwa shabab, ulipokuwa unaweza kutafuta riziki, ulikuwepo wapi? Mtu anasema nipeni kopo nitawadhe niswali, wakati muda wote alikuwa aswali. Ndugu zangu katika imani ya dini ya Kiislamu, kifo ni jambo zito sana, na kifo kinahitaji maandalizi kwa mja wake Allah subhanahu wa ta'ala, na maandalizi hayo yanafanyika katika mgongo huu wa ardhi ambao mimi na wewe tupo. Mtume anatuelekeza kwamba tukizidisha sana kumkumbuka mkata starehe za watu ambaye ni umauti, itapelekea sisi kujitakasa na madhambi. Maana yake ni kwamba watu wataacha kufanya maasi, hata mabalaa yatapungua katika mgongo wa ardhi. Leo watu hatutaki kuswali, leo watu hatutaki kufunga, leo watu hatutaki kufanya khairat mbalimbali, alafu hao hao tunasema kwamba sisi ni wafuasi wa Mtume, sisi ndio tutakaoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Pepo ya Allah haiingiliwi hivi hivi kama tulivyokumbushana katika aya ya kwanza mwanzoni mwa hotuba yetu. Allah tabaraka wa ta'ala anasema am hasibtum an khalaqakum am hasibtum, hivi mnadhani Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni bure? Allah anasema hivi mnadhani Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni bure na kwamba kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala hamtarudishwa? Allah sisi hajatuumba bure, ametuumba kwa malengo fulani. Malengo yenyewe ndio kama haya: kufanya ibada, kuswali, kufunga na vinginevyo, na khairati mbalimbali, kutoa sadaka katika misikiti, kujenga misikiti kama hivi. Usione kwamba mtu anakuja hapa anasema kwamba bwana, mimi nitajenga msikiti wote, lakini na wewe lazima upambanie. Ukitoa tofali mbili umejenga, ukitoa simenti moja umejenga, ukitoa sijui nini moja umejenga, ukitoa umejenga. Ndivyo watu, ndio maswahaba walivyokuwa wanafanya zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo maandalizi ya kifo chetu. Lakini leo Waislamu imekuwa mtihani, watu kuswali hatutaki, watu kufunga hatutaki. Hilo ni kosa kubwa sana. Sasa Allah anatuelekeza, anatuambia wama hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe inayodanganya. Je, hata uwe na nyumba 100, lakini kuna siku utaziacha. Uwe na kanzu hata 200, lakini kuna siku utaziacha. Uwe na mali kiasi gani, lakini kuna siku utaacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam Katika hadithi moja anasema yaqulu ibnu adama, anasema mwanadamu, mali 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 yangu mali yangu, wa hal laka min mali illa thalatha, ana yeye mwanadamu katika mali yake isipokuwa vitu vitatu: ma akala fa afna, alichokila akakimaliza, au labisa fa abla, au alichokivaa akakichakaza, au tasadaka fa Allah, au alichokitolea sadaka akakipitisha. Wa ma siwa dhalika, na yasiyokuwa katika hayo, fadhahibun wa tariku linnas, yeye mwanadamu ni mwenye kuondoka na kuachia watu. Je, hata kama una nyumba 200, lakini ukifa wewe zile nyumba watu wanafanya nini? Watachukua, watu watauza, watu watagawana, watu watakula. Ukiwa una kanzu ukifa, kanzu zitatolewa zile, ndugu watapewa waende wakavae. Lakini ni jambo gani ambalo tumelifanya mimi na wewe kwa ajili ya kifo chetu? Ni jambo gani ambalo tumelifanya mimi na wewe kwa ajili ya kifo chetu, kwa ajili ya maisha baada ya kufa kwetu? Nini tumefanya? Nini tumekifanya?